Anna al-insan al-aqil, mwanadamu aliye na akili, huwa man ittaba'a al-haqa bid-dalil, ni yule anayefuata haki kwa DALILI, wala yataassabu biqawli al-aba, wala hafanyi taassub, hashikamani na kauli za wazee na kina baba, in lam yaqum ma'a DALIL, ikiwa kauli hiyo haina DALILI. Ni kila kinachoabudu kando na Allah subhanahu wa ta'ala. Laweza kuwa ni kaburi, laweza kuwa ni jiwe, laweza kuwa ni shetani, chaweza kuwa ni kitu chochote. Ubida min dunillah, huyo ni ilah, wengi ni aliha. Sasa tuleteni DALILI. Inapofika wakati ya kwamba watu wanashikana na kauli walizosema wazee, watu wanashikana na misimamo waliokuwa nayo wazee, misimamo waliokuwa nao kina baba, halafu wale wanaofanya misimamo ile wakiulizwa mna DALILI gani ya kufanya haya, waseme inna wajadna abaana, sisi tumekuta wazee wetu wakiyafanya mambo haya na itabidi sisi tuendelee vile vile walivyokuwa wakifanya wazee. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ndani ya Qur'ani kwamba msimamo huu ni msimamo wa upotofu. Msimamo wa sawa ni kwa ndani ya dini ya Allah azza wa jalla, ndani ya msimamo wa Allah subhanahu wa ta'ala hamna kauli ya wazee, wala hakuna kauli ya kina baba, wala hakuna kauli ya haya ndio tuliokuta watoto wetu wakifanya. Iliyoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni iko wapi DALILI? Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala amesemaje na Mtume sallallahu alaihi wasallama amesemaje?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.